Hii saa itakukumbusha kuwa na majukumu yako kwa ajili ya familia yako. Pia hii saa itakukumbusha kurudi nyumbani mapema.
Oho. Wanawake vigeregere.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. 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 Umeomba miaka mingi.
Asante, asante. Kuja kwenu.
Ume
Wow. Aha.
Pia napenda kumpa zawadi mume wangu mtarajiwa Patrick. Hii ni wallet. Tunaenda kufunga ndoa, tutakuwa tuna familia yetu, tutakuwa tuna plani zetu, lakini kila plani inahitaji hela, inahitaji fedha. Kwa hiyo naomba utakapopata hela uzitunze, uziweke kwenye wallet ili hiyo plani itimie.
Ehe. Makofi ya kwake.
Kiukweli najua sijapotea njia, nipo sehemu sahihi. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu ambaye amenikutanisha naye. Sambamba na hilo, kwa sababu ya muda, na kushukuru Neema hata kufika siku ya leo kwa kuweza kuendelea kuwa pamoja na mimi. Mungu akubariki sana.
Asante.
Sambamba na hilo, nashukuru pia kwa zawadi ulizonipa. Ila hela hizi, jambo la kwanza nitatoa kwanza zaka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nitatoa zaka. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa kama wewe mwenyewe unajifungia madirisha ya mbinguni.
Yes.
Mimi pia MC niko na zawadi yangu, nataka nimpatie mtarajiwa wangu.
Safi, safi.
Na mimi ninamwazia mema. Yesu Kristo alisema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Sasa ndani ya Biblia hii, mke wangu mtarajiwa, ndimo kulimo utajiri wako na mafanikio yako yote.
Safi.
Kwa hiyo naomba upokee.
Makofi mengi.
Amen.
Mahali pote unapotembea baba yangu.
Asante sana. Asante sana. Wageni walikwa, mbele yetu tumesikia kabisa maneno ya bwana harusi wetu mtarajiwa Patrick, mtumishi wa Mungu, amekabidhi Biblia pale, na nadhani hiyo Biblia imekaa mahala pake kabisa. Wageni walikwa, neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna mtu alikuwa anataka kuolewa anaitwa Rebeka. Wakamuita wakamuuliza Rebeka, utakwenda na mtu huyo? Rebeka akasema nitaenda naye. Usiku wa leo familia ya Neema imemuuliza Neema, utaenda na Patrick? Neema akasema nitaenda naye. Kwa hivyo tumshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigeregere vingi sana.